Kama unavyoona kajamaa kanaenda kupunguza rangi, kanaona kakiimwaga hapo katapata tabu sana.
Mali nyingi sana.
Shughuli ya upauaji kama unavyoona hapo, fascia board za kisasa hapo ndo zinakwenda kukamilika hapo kama unavyoona. Kwa mbali hapo ndo naona mji wa Geita hapo. Tupo Geita hapa maeneo ya hospitali ya Nyankumbu mkabala na Nyantorotoro. Kijana kama unavyomuona hapo anapaka paka rangi hapo. Anatembea kwa umakini kabisa. Anatembea kwa kutumia kilomita na suruali yake kubwa. Mbona unapenda kuvaa suruali kubwa babu?
Ndugu yangu huku juu anafaa suruali nzuri, hafu kubwa, isikubane bane.
Kwa nini utumie viatu ndugu yangu? Ukichomwa na misumari inakuwaje sasa?
Hapana, tumeshatoka kwenye sekta ya misumari, sasa hivi tumeingia kwenye sekta nzuri tu hii labda ya kuchafuka.
Okay. Naona maswali yako yanalizisha. Asanteni. Endelea kupaka kwanza ili tuone shughuli inavyokwenda.
Haya.
Maana hatujaona unavyopaka.
Kazi yangu ni mzuri, hata wewe unaupenda.
Aha. Unaona una kampuni gani hiyo ya rangi hiyo?
Hii kampuni yangu ni Kiboko.
Aha.
Kiboko ni nzuri sana.
Okay.
Kiboko yani ni nzuri sana.
Okay.
Nikwambie Kiboko inang'arisha, yani ukishashuka tu hivi, hata mtu akipita hivi akiona anasema kwamba hivi wako wapi hao?
Ni nzuri. Okay, hamna shida. Hamna shida ndugu yangu. Unaona na yana bana ana support huduma yake ya kampuni lake la Kiboko hapo kama unavyomuona. Endelea kutufuatilia. Hapo ndo ana support Kenchi hapo kama unavyoona kwa mbali. Nitaenda kuwaonyesha nyumba na pale ilivyokaa sasa kwa mbali hapo. Kama unavyoona nyumba sasa ukiwa kwa chini hapo ndo unaona kama ilivyokaa hapo, fascia board yenyewe ndo imekaa hivyo. Kama unavyoona imekaa standard. Kwa hiyo tunaomba wapenzi watazamaji muendelee kutufuatilia kwa shughuli zetu za upakuaji. Kama unavyoona misri ya nyumba ilivyokaa, imekaa kikonki. Kijana ndo anapaka rangi hivyo kama tulivyomhoji hapa. Sasa tupo chini hapa ndo anaendelea kupaka paka fascia board ili ikae vizuri, ili ilete huu muonekano wa uhalisia. Kama kawaida unavyoona hapo, kazi ndio inaendelea. Kijana yuko busy anachapa kazi. Kama unavyoona. Asanteni kwa kutufuatilia, asanteni sana.